Wanansimbo, endeleeni kufanya kazi zenu mkiwa na amani kabisa. Endeleeni kutekeleza majukumu yenu mkiwa na uhakika wa uwepo wa serikali yenu. Wanansimbo, serikali yenu inaendelea kuwahudumia, kuwatumikia, lakini tunaendelea kusikiliza changamoto zenu na kuzipatia ufumbuzi. Dr. Samia, mnachokifanya najua mnakijua kwamba tuna vitu vinahitaji viendelee kutekelezwa. Kwa swala la ujenzi wa vituo vya afya, mradi wa maji, elimu, mitano inayokuja tunakwenda kuimarisha zaidi, na muimarishaji ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmefanya vizuri, hiyo kauli nimeisikia, napeleka ujumbe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwatumikia. Eneo jingine ambalo tunaliimarisha sasa ni swala la uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tumetoa ruhusa watu kufanya biashara, wakina mama lishe, baba lishe. Tumerasimisha usafirishaji wa bodaboda, tumerasimisha bajaji kuwa ni sehemu ya biashara, lakini pia wilaya isimamie fursa zilizopo ndani ya wilaya kuwaruhusu wananchi kushiriki kwenye kujiendeleza kiuchumi. Najua kuna wakulima na wafugaji, nayo pia ni sekta ya uchumi mzuri tu. Maeneo haya tumetoa wigo mpana watu wafanye shughuli zao ili kila mmoja aweze kuwa na uchumi wake. Lakini sasa hivi tunaendelea kujenga VETA na wilaya, mkoa huu kila wilaya ina VETA. Lengo, wako vijana wanahitaji kuwa mafundi, waanzishe makampuni yao, waendelee kutumikia na kuhudumia wengine, waweze kulipwa na huduma hiyo. Tunapeleka pale ili muweze kujifundisha umeme, cherehani, lakini pia kompyuta, ushonaji, upishi na shughuli nyingine yote ya kiufundi ili uweze kuanzisha kampuni yako. Maeneo tulianza muda mrefu, tumepata mafanikio sana, vijana wote wameenda VETA. Na wameenda VETA bila kujali kama wewe una digrii ya chuo kikuu, una diploma, una form 6 tu, form 4 au darasa 7. Yeyote anayetaka ufundi, huo umesoma chuo kikuu, nenda VETA kasomee. Najua chuo kikuu umesoma geography, umesoma mahesabu, lakini VETA unajifundisha ufundi wa umeme, ufundi wa kushona nguo, ufundi wa kutengeneza magari, ufundi wa umeme, vitu vya namna hii. Kwa hiyo una digrii yako, lakini pia ni fundi umeme. Unapanda biashara yako, unaendelea. Haya ni mambo ambayo tunahamasisha. Tuendelee kuiunga mkono serikali yetu. Tuendelee kuisemea serikali yetu. Tena serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Huwezi kutenganisha serikali na Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo endeleeni kukisemea Chama cha Mapinduzi chenye ilani, kinachosimamia serikali, kinachoelekeza serikali, kinachoelekeza hapa weka zahanati, hapa weka shule, pale jenga kituo cha afya na vitu vya namna hii. CCM oye! CCM oye! Liombeni taifa hili, muombeni sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya, nguvu, uwezo, busara na hekima za kuongoza taifa hili. Ndugu wananchi, rais huyu pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ndio viongozi wa nchi hii. Kule Zanzibar Dr. Hussein, hawa lazima tuwaingie kwenye maombi. Waislamu, Wakristo, kila mmoja na dhehebu lake, hata wasioamini dini hizi mbili, kwa dini hiyo hiyo endelea kumwombea rais wetu. Na ikiwapendeza mtuombee na sisi wadogo wadogo, ili pia na kazi Mheshimiwa Rais. Msimbo oye! Msimbo oye! Mimi kwa kuwa namaliza ziara wilaya hii, kesho nakuwa na Nzega, napita majimbo yote matatu kuona kazi zilivyotekelezwa, kuona namna ambavyo wabunge waliomba pesa tukawapa, watumishi wetu wa halmashauri wametekeleza kwa kiasi gani. Nitoe wito kwa mkurugenzi, endelea kusimamia miradi yote ambayo haijakamilika ikamilike kabla ya wakati, ili ianze kutumika kwa wananchi kabla ya Chama cha Mapinduzi akijaja kueleza miradi hiyo ilivyotekelezwa. Wakuu wa idara mnanisikia, nenda mtekeleze, na waheshimiwa wakuu wa wilaya simamieni.
Kuanzia mwezi wa 3 kwenda mpaka mwezi wa 8, hii miradi iliyochelewa chelewa yote ikamilike, ili Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya wilaya kiwe na uwezo wa kusemea miradi hiyo. Tukifanya hilo, tutakuwa tumekamilisha azima yetu, tutakuwa tumetekeleza utekelezaji wa ilani ya chama chetu, tukifanya chama kiwe na uwezo, ili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja, Mheshimiwa Dr. Nchimbi atakapokuja, wasiwe na maneno mengi ya kusema, waseme tu tunaomba kura zenu, halafu wanaondoka kwenda kituo kingine. Wananchi wakiwa na uelewa, wananchi wakiwa wameridhika, wananchi wakiwa na matumaini, na watatoa kura zao kwa viongozi wetu wa chama tawala.